Ni siku nyingine na wakati mwingine. Karibuni sana ndugu wapenzi na wafuatiliaji wa YouTube chaneli yetu ili kuendelea kufahamu mwendelezo wa tunachokifanya hapa shambani. Kwa majina naitwa Hamadi Haruna Kigufa, ni mtaalamu wa shamba. Nichukue nafasi hii kumshukuru kameramani wangu, meneja wangu na timu nzima kwa ujumla kwa tunachokifanya. Leo tunaenda walau kuwapa dondoo fupi kulingana na kinachoendelea ndani ya banda yetu. Kama mnavyofahamu, kwa sasa tuko katika uzalishaji, kwa maana kwamba kuku wameshaanza kutaga mayai. Sasa tulitaka tuwape mwendelezo kwamba tulikuwa wapi, tunaendelea vipi na shughuli zote kwa ujumla. Kwa hiyo ningeanza tu kwa kusema kwamba maandalizi ya siku husika huwa naanza siku moja kabla, kwa maana kwamba maandalizi ya kesho yanaanza leo hii, kwa maana kwamba kuangalia vitu vya msingi ambavyo vipo au havipo bandani. Swala chakula, unaingia bandani, drinker zipo zote ziko salama, feeder zipo, maji yapo na vitu kama hivyo, ili ikitokea kama kuna mapungufu ya aina yoyote ile, basi unayafanyia kazi kwa siku hiyo ili kesho yako ianze vizuri. Nadhani hapo mpaka hapo mmenielewa. Sasa tukianza ratiba nzima kwa ujumla kwa siku husika, ratiba yetu huwa inaanza saa 12 asubuhi ambapo tunaamka, tunajiandaa na kila kitu, tuna set mambo kuwa sawa, maji nini, kila kitu tunaweka katika mpangilio maalum. Baada ya hapo, inapofika mida saa 12:30 asubuhi tunawapa chakula, na kwa sasa tunawapa chakula cha Complete Layers Mash. Kama mnavyofahamu kwamba hicho ndio chakula mahsusi ambacho kuku wanakula wanapokuwa katika utagaji. Kwa hiyo ikifika mida hiyo tunawapa chakula. Baada ya kuwapa chakula tunaangalia maji kama nilivyozungumza video iliyopita, drinkers zinakuwepo masaa 24 ndani ya banda zikiwa zina maji. Kwa hiyo baada ya kuwapa chakula unapita na kuangalia drinker yote ambayo haina maji kwa wakati huo, au maji yamechafuka, au kuna kasoro yote kwenye zile drinker, unazichukua unazitoa nje, unaenda kuzifanyia usafi, una replace maji, unarudisha bandani. Baada ya hapo tunaangalia mazingira yote kwa ujumla kwamba maranda yakoje, kuna sehemu maji yamemwagika bandani, tufanyeje? Kuna changamoto yote bandani kwenye kuku na vitu kama hivyo. Lakini zaidi ya hapo, kama kuna mayai ambayo inakuwa yametagwa kwa wakati huo, tunapita na kuangalia. Na ningependa nizungumze kitu kimoja. Uoshaji wa vyombo vya kuku au mifugo kwa ujumla ni tofauti na uoshaji wa vyombo vya ujenzi na ni tofauti pia na uoshaji wa vyombo vya kutumia kwa maana tunayotumia kula. Tofauti ikoje? Kwanza kwenye matumizi ya sabuni. Sabuni hizi kama mnavyofahamu, kila kitu kina uzuri na ubaya wake. Kwa hiyo sabuni licha ya kwamba ni nzuri, zinasaidia kuosha, zinatoa uchafu na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku kuna negative effect baada ya matumizi yale. Kwa hiyo ningependa kuwasihi kwamba au kuwashauri kwamba zingatieni matumizi sahihi ya sabuni kwenye kuoshea vyombo vya kuku, kwa sababu matumizi yasiyo mazuri sana huwa yanapelekea baadhi ya changamoto bandani ikiwemo allergy kwa kuku na baadhi ya magonjwa. Na baada ya kuhakikisha kwamba chakula na maji kila kitu kipo sawa, unachotakiwa kukifanya ni kila baada ya muda, kwa mfano kama sasa hivi wako katika stage ya utagaji. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya kila baada ya walau hata saa moja au saa moja na nusu unaingia bandani kuangalia mayai yapo kiasi gani, unayakusanya. Hii itakusaidia kupunguza walau mpasuko wa mayai. Kama mnavyoelewa, nyakati za asubuhi kuku ndio wanataga sana. Kwa hiyo wanavyotaga sana, mlundikano wa mayai unakuwa mkubwa, zile vurugu za na shughuli za utagaji zinakuwa ni nyingi, movement nyingi, kwa hiyo itapelekea mayai kuvunjika sana. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuwa unaingia mara kwa mara bandani, walau saa moja, saa moja na nusu unaingia unacheki mayai kama hapo, unakusanya unapeleka store. Na storage ya mayai yanatakiwa yatunzwe kwenye tray. Tray nadhani mnazifahamu. Tray nzuri za kuhifadhia mayai kuna za plastiki zile, lakini pia kuna hizi za karatasi, zote ni tray kwa ujumla wake. Ila mazingira kwa ujumla, hakikisha mayai hayapo sehemu ambayo kuna vurugu na movement zozote, ili kuepusha mvunjiko au kashikashi yale mayai kapelekea hasara. Lakini zaidi ya hapo, zingatia hali ya hewa ya sehemu husika, kwa maana ya store.
Isiwe sehemu ambayo ina joto sana, kwa sababu joto huwa inaathiri mayai kiasi kwamba kama yanakaa muda mrefu inaweza ikawa sababu ya kuanza kuharibika akiwa store. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo machache, mayai yako yanaweza kuwa vizuri. Lakini tukiendelea bandani, kwa mida ya mchana kuanzia ile asubuhi, baada ya kuwa tumehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, kwa mida ya mchana ile unakuwa unazunguka bandani aidha kuokota mayai na kuangalia kama kuna drinker yote ambayo imeishiwa maji, unaichukua unaenda kuireplace maji. Lakini kama kuna feeder ambayo labda imedondoka au mfuniko wa feeder umefunguka, hivyo vitu vyote unavifanyia kazi kwa hizo nyakati ambazo tumezungumza. Lakini ikitokea hauingii mara kwa mara, kwa sababu kuna changamoto zinaweza katokea na ukawa umechelewa kuingia ndani bandani kwa muda husika au kwa muda mfupi, ukajikuta hasara, kama ni hasara ikawa ni kubwa. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo. Lakini inapofika mida ya mchana, mida ya saa 8:30 ni mida ya kuwapatia chakula cha mchana. Na kwenye chakula, kitu kingine cha kuongezea hapo, unatakiwa uwape gramu husika kulingana na idadi ya kuku. Kwa maana kwamba kuku mmoja hapa anakula gramu 120, zidisha idadi ya kuku, baada hapo unapata kilo zako. Kwenye hizo kilo gawia mara mbili. Asubuhi wape 60%, mchana wape 40% ya zile kilo ambazo unawapatia kwa siku moja. Kwa hiyo baada ya kuwapatia ile 60% asubuhi, mchana hiyo mida saa 8:30 unawapa 40%. Baada ya hapo tunaangalia kama kuna maji na vitu kama na shughuli zingine, kuokota mayai, kisha ratiba nzima kwa siku ya vitu vya msingi inakuwa imeishia hapo. Inapofikia nyakati za jioni, tunahakikisha tu usalama kwa ujumla. Kama kuna kitu hakiko sawa, tunakifanyia kazi kwa kumalizia siku. Lakini zaidi ya hapo, ratiba inayofuata ni kuwasha taa. Kama mnavyofahamu, kuku wanapokuwa wanataga wanahitaji mwanga kwa nyakati husika kama nilivyozungumza kwenye video iliyopita. Kwa hiyo tunawasha taa, lakini pia tunafunga mlango na tunaangalia tu kwamba ikifika muda wa kuzima taa tunazima, na siku yote siku yetu kwa ujumla inakuwa imeishia hapo. Zaidi ya hapo ningependa kuwashukuru sana kwa kunitegea sikio, lakini pia kwa kufuatilia YouTube channel yetu. Nichukue nafasi pia kuwashukuru na kuwakaribisha tena hapa Mutafarm iliyopo chini ya Mutafarm Company Limited iliyoko kijiji cha Magole Estate, barabara kwenda Dumila, barabara kwenda Kilosa, tarafa ya Dumila. Karibuni sana.